I've come to realize peace of mind ni kitu ambacho mtu yoyote anakihitaji. Wanaume wana tabia za kutuambia sisi wanawake, "Oh, nataka amani ya moyo, nahitaji amani ya moyo kutoka kwako." Baby boys, hata sisi wanawake tunahitaji sana amani ya moyo kutoka kwenu. Tell me why unakuta mwanaume ana mke wake, wanapendana, anamnunulia mpaka gari. Yaani sisi tunaona wanapendana, tunaona wako vizuri, tunaona mwanamke ana amani ya moyo, tunaona wanaenjoy maisha yao, mpaka mwanaume anafika kumpa mwanamke zawadi ya nyumba, viwanja, magari anamnunulia, lakini still the same same lady anaacha everything na kwenda kuanza maisha yake from zero, from scratch. Why? It's because amekosa amani ya moyo. Jamani, peace of mind is for both, especially tukisha kuwa mume na mke. This is for the married people. Jamani, watu wanapokuwa mmeshaoana, mmeoana kabisa, married people, make sure your spouse, your partner, your wife, your husband ana peace of mind. Ni jukumu lako we mwanaume kuhakikisha mke wako halali wa ndoa ana amani ya moyo. Ni jukumu lako we mwanamke kuhakikisha kwamba mume wako halali wa ndoa ana amani ya moyo. Hapa hatuongelei mpenzi, la azizi, baby, tunaongelea wife and husband. Yaani amani ya moyo ni kitu kizuri kwa sababu mnapokuwa mmeshaoana, unaweza ukashangaa unampa mke wako kila kitu, lakini still anachagua kuacha everything. She chooses to leave everything and go find her peace of mind. Kwa hiyo peace of mind is not only for the men, it's also for the ladies.